Isipokuwepo ni disaster katika taifa. Amani isipokuwepo ni majanga kwa familia zetu. Kwa hiyo akina baba na akina mama, mjenzi wa kwanza wa amani ni wewe mwenyewe. Tusaidiane kuijenga amani. Tumeona taifa la hapo juu siku chache zilizopita, palitaka pawe kama patawaliki. Hawa wanachomwa visu huku, watoto wamepotea, wazazi hawaeleweki walipo, lakini kwa sababu amani imetoweka. Na hapa kwetu pia kuna michezo ya kushawishiana kuiharibu amani. Wanasema kama huyu mwenzetu amefariki huyu, tunataka jeshi la polisi na vyombo vya dola vituonyeshe leo nani amefanya hivyo, la sivyo tutaingia barabarani, tupo tayari kumwaga damu. Amani haijengwi kwa damu, amani inajengwa kwa uelewa. Huwezi kuijenga amani kwa kumwaga damu. Amani inajengwa kwa uelewa wa kawaida sana, ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo wanasema peace is not kept by force, it's by understanding. Kwa uelewa tu. Nimshukuru tena Mheshimiwa Rais Samia kwa yafuatayo. Jambo la kwanza, amekuwa kinara mkubwa sana wa rule of law, utawala wa sheria, ambao kwenye utawala wa sheria ukiruhusu watu wavuruge vuruge sheria, lazima taifa litapoteza amani. Lakini amekuwa mjuzi wa masuala ya usawa kwa watu wote. Usipohamasisha usawa, lipo kundi litapiga kelele, amani itatoweka. Jana mahali fulani huku Chanika huku kilikuja kikundi kutoka mahali fulani fulani, kikaja kikaweka kambi kwenye jengo la ibada. Lengo walitaka wafanye utekaji wa viongozi wa serikali. Jana jioni wamekamatwa na majeshi yetu na watahojiwa vizuri, wametumwa na nani ili kuja kuiharibu amani ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumzia amani tunazungumzia msingi mkubwa sana wa maendeleo, kwa sababu maendeleo bila amani hayawezi kuwepo. Jana nilikuwa nahutubia hapa hapa Temeke, nikawaambia mtu anakuambia twende tukaandamane, halafu kwenye vyombo vya habari pia inasikika maandamano hayo ni marufuku, halafu jamaa wanakomaa, anasema kamanda kunja ngumi, kamanda. Sasa sijui tunafikia kwenye amani gani ya kamanda kunja ngumi. Halafu kifikiria pikipiki yako haina mafuta, pikipiki yako ni ya mkopo, watoto nyumbani wanakula kwa namna unavyopata siku hiyo, ndio unanunua chakula wanakula. Dar es Salaam tukipachafua pasitawalike kwa muda wa wiki moja tu, nina uhakika Maiti zitakazookotwa barabarani zitakuwa ni nyingi sana, kwa sababu Dar es Salaam ndio mkoa wa kwanza ambao watu wake wengi hawana hifadhi ya chakula. Kwa mantiki hiyo, magari yanayoleta mizigo ya vyakula Dar es Salaam hayatakuja.